Kuna jamaa anashinda milioni 1 na hii ni dola za Kimarekani, ambapo kwa pesa za Tanzania ni shilingi bilioni 2 milioni 643 laki 7 92. Anatoa tiketi mdomoni, anamuonesha rafiki yake kwamba rafiki yangu we bana, nimeshinda bilioni 2 milioni 643 laki 7 92. Rafiki yake anashangaa kwamba we, inawezekana vipi? Anasema nilinunua tiketi, bahati nzuri nimeshinda tiketi ya bahati nasibu ya kupewa dola milioni 1. Rafiki yake anashangaa, haamini kile ambacho rafiki yake kakipata. Anaichukua ile tiketi na anasema kama hiyo tiketi umeshinda wewe, anamnyang'anya, anaiweka katika koti. Anasema basi hii tiketi ni yangu kuanzia sasa. Jamaa anasema hapana, usifanye hivyo, hiyo tiketi ni ya kwangu na nimeshinda na imeandikwa jina langu hapo. Kweli jamaa anaitoa katika koti, anatizama, anaona oh, kweli imeandikwa jina lake. Anaona sasa hapa unanizingua mwanangu, ina maana ukiniacha hapa mimi nitabaki kuwa maskini na wewe utakuwa tajiri. Rafiki yake anafanya maamuzi magumu sana, anaichana ile tiketi ili wakose wote. Kabla hatujaendelea na hii video, niambie ni rafiki yako gani ambaye kila ukimshirikisha shida zako anakutatulia? We mwandike tu hapo chini katika box la comment. Nadhani akiona comment yako itampa faraja na ataamini wewe ni rafiki yake wa kweli sana. Kila mtu ana rafiki yake ambaye mara nyingi huwa anamsaidia pale ambapo anakwama. Sasa jamaa anaichana ile ticket, anasema bora tukose wote, haiwezekani unizidi, uwe tajiri mimi niwe maskini. Jamaa anasikitika sana, kwa nini umechana? Usingechana. Sasa hizo pesa wote tumekosa. Jamaa anasema bora tukose wote bana wewe. Hemu acha kunitania. Mimi niendelee kuishi maisha ya kimaskini, wewe ukaishi kitajiri. Haiwezekani, sipo tayari kukubali. Sasa yule jamaa ambaye alikuwa ameshinda hiyo pesa ananyenyuka kwa huzuni, akiwa haamini kile ambacho rafiki yake aliyekuwa anamwamini amemfanyia. Ananyenyuka, anatoa simu mfukoni, anampigia simu dereva taxi na kuombea, tafadhali na kuomba, ninahitaji uje unichukue hapa unipeleke katika moja kati ya hoteli kubwa na ya thamani kubwa sana katika jiji letu. Kwa Dar es Salaam naweza nikasema kama Serena au Hayati. Jamaa anashangaa kumuona rafiki yake ambaye ni ombaomba mwenzake anamiliki iPhone ambayo ni latest iPhone 16. Huhu, anachoka. Anasema we, inawezekana vipi? Hiyo iPhone si ni iPhone ya mwisho, iPhone latest umeitoa wapi? Jamaa anamwambia wewe umechelewa, umechukua hiyo ticket na umeichana. Kiuhalisia mimi nilivyoshinda tu hiyo ticket, pesa zote nikazitoa. Na huu ulikuwa ni mtihani tu, najaribu nikupime nione wewe ni mtu wa aina gani. Nilikuwa nimeplani nikupe angalau nusu ya pesa zote ambazo nimeshinda, nikiamini wewe ni rafiki wa kweli. Lakini kwa ulichokifanya, basi endelea kuishi hapo maisha yako, kwa sababu umethamini sana pesa kuliko urafiki wetu. Wakati urafiki unaanza, alafu mengine yote yanafuatia. Kweli jamaa akaachana na rafiki yake na huyo akaondoka zake. Rafiki akawa anamuita jamaa yake jina lake, "Hey Adam, hey Johnny Adam, Johnny, Johnny," lakini wapi hakufanikiwa. Lakini wapi hakufanikiwa. Baada ya kuitizama hii video nimevutiwa nayo sana, nikatamani kushare na wewe ili uelimike kwamba urafiki siku zote unaanza, alafu mambo mengine yote yanafuatia. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Nakupenda sana, naamini uwepo wako. Mwenyezi Mungu azidi kukulinda na akupe marafiki wengi wema, wenye upendo wa kweli na wenye utu zaidi. Siku njema iwe nawe. Mimi kwa leo tuishie hapa tu, niseme bye bye.